Hello. Niko sawa, naona niko Mwea. Eh. Sawa, wakifikisha link utatuambia ndo turekodi. Sawa.
I am proud today, together and in a time such as this, to say Raila Amolo Odinga, tosha.
Tosha! Baba tosha!
Asking you, we are Asante, hello, hello, hello.
Halo? Halo?
Tumewasi.
Nataka kusema ya kwamba leo tuko na furaha tele tukiwa wakaaji wa Kirinyaga na tumeweka differences zetu kando. Yule anavai na chama hii ama chama ile ingine, saa hii hatuna hiyo vita. Ile sherehe tuko nayo ni kwamba tumepatiwa kiongozi Martha Wangari Karua akiwa naibu wa rais wa Kenya. Na sasa tunaangalia ile picha kubwa ya kwamba Kirinyaga imepewa hiyo nafasi ya kuonekana katika map ya Kenya yetu. Na kwa hivyo tumesema tumeungana sisi wote. Nevertheless, tukirudi hapo watu wale wa chama hii ama ile ingine wataendelea kutafuta kura zao, lakini umuhimu ni ya kwamba tutatafuta kura na njia ya amani, hatutapigana. Yule mtu ambaye tunataka kuona ako juu ni.
Sisi wana Kirinyaga siku ya leo tuko na furaha tele kwa sababu tumeona kinara wa Azimio la Umoja ametimiza yale yote ambaye akisema, amepata nafasi ya kutimiza yale ambaye amekuwa akisema ya kwamba angetaka kuona wakina mama wamepatiwa nafasi ya uongozi katika Kenya hii yetu. Wale wa mrengo mwingine wamesema wataangalia wakichaguliwa. Raila ameona ni vizuri atende na yale yote amekuwa akisema ayatende, na tumeona sasa ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya mama kuchaguliwa kama mgombea mwenza nchi hii, na ni mara ya kwanza vile vile watu wa Kirinyaga kuwa karibu na uongozi. Tumekuwa yetu ni kusupport, tumekuwa sisi ni kuamuka kuuliza ni nani anasimama, tunamsupport. Sasa ni sisi tutakuwa tunasupportiwa. Mimi nimekuwa nikihudhuria mikutano ya rais mwenyewe, na mimi najua rais ako na imani sana na Martha Karua, na yeye mwenyewe najua ya kwamba alikuwa ameshafanya ile inaitwa pointing ya kwamba huyu nikiondoka ndio ningetaka awe spokesman ya Mount Kenya.
Azimio huko juu ikuwe na kura zote.
Na niseme wakati Martha alikuwa MP, kura yangu mimi nilimpatia. Wakati huo nilikuwa nafunza Ngiriambu Girls, na wakati huo kulikuwa na Ford na kulikuwa na hii ingine. Sasa mimi kura yangu ya kwanza nilipatia Martha. Kwa hivyo nimejua Martha kutoka wakati alikuwa uongozi MP, akakuwa minister na hii maneno yote. Kwa hivyo mi najua uongozi wake ni uongozi mzuri. Wakati alikuwa huko MP wa Gichugu, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi huko kama mwalimu Ngiriambu, ile development alileta huko Gichugu, hata wakati wa leo tunaiona. Hii mabarabara tunaona imewekwa kila mahali huku, ilianzia huko Gichugu. Kuna barabara alikuwa amesaidia itengenezwe kutoka Kutus kwenda Kimunye na zingine nyingi. Yeye anapenda maendeleo. Kwa hivyo akikuwa pale juu, akiwa kama deputy president, yeye ataangalia maendeleo, kwa sababu yeye mwenyewe haangalii maslahi yake, anaangalia maslahi ya watu wale wengine.
Sisi kama mimi kama mgombea kiti cha wanawake katika Kirinyaga County tuko na furaha nyingi sana kwa One Raila Amolo Odinga baba yetu kwa kumteua mama yetu Martha Wangari Karua kuwa mgombea mwenza. Tunashukuru sana baba, tunakuambia tunakuunga mkono uwe rais wetu na mkiwa na Honorable Martha Wangari Karua. Kama NARC Kenya tuko imara ndani ya Azimio Coalition.
Wacha niseme mimi kama mkaaji wa Kirinyaga, mimi namtambua Martha Karua kama shujaa na mtu mwenye ambaye amepigania maslahi ya watu wa Kirinyaga. Hapa kwetu kutoka tujue Martha Karua tulimjua akiwa mtoto, wakati alikuwa mbunge na alikuwa anapigana na wale wabunge ambao walikuwa ni wale wabunge wakubwa kubwa, akina Jono, akina Karethi, na akaweza kushinda watu na akaingia kule mbunge. So hapa Kirinyaga kutoka hiyo wakati Martha amekuwa shujaa na amekuwa mtu wa kupigania mambo ya watu wa Kirinyaga na mambo ya watu wa Kenya mzima. Kwa hivyo sisi vile tumesikia Martha Karua amepewa hiyo kazi, tunajua imepewa mtu shujaa na mtu ambaye ataweza kufanyia hii Kenya kazi. Sisi watu wa Kirinyaga, kulingana na sisi na vile tunaona, tumejua tumekuwa na uongozi karibu na sisi, sababu sasa tukiwa na naibu president ama naibu wa rais katika hapa Kirinyaga ni kama tuko na president hapa Kirinyaga, sababu wakati president ameondoka ameenda ziara zake ama ameenda kazi nyingine huko nje, Martha Karua anaachwa hapa Kirinyaga. Sisi watu wa Kirinyaga tunaenda pale State House sababu tuko na msichana wetu na mwenye tunapenda. Hiyo ni ukweli, siasa ya Kirinyaga inabadilika kutoka siku ya leo. Na itabadilika kwa nini? Hata kama mimi nilikuwa mlengo ile ingine na nimeona nimechukuliwa my sister ama mtu mwenye naweza fikia karibu, hata nikienda hapa Gichugu niko kwa deputy president. Hakika kusema ukweli, siasa itabadilika. Hapo upande wa rais naona inabadilika, sababu ukiangalia wale wengine walipatia mtu wa Nyeri. Sasa sisi watu wa Kirinyaga kweli tutaenda kusapoti mtu wa Nyeri na tumepewa msichana wetu hapa? Afadhali sisi watu wa Kirinyaga tusapoti msichana wetu sababu uongozi uko karibu na sisi. Kwa hivyo.
Nimeshukuru sana kwa kuwa baba ametuchagulia Martha Karua awe running mate wetu hapa Kirinyaga. Sisi tunasema ya kwamba kama Martha ndiye ametambuliwa kama deputy president, ningeomba sana sana aangalie wale watu wa sekta ya bodaboda na wengi wao wale wamefinyika katika biashara. Tuangalie tu na macho ya huruma ili tutoke pale chini ya kufinyika tuende katika kiwango kingine.
Sisi tumefurahi sana vile Mama Martha Wangari Karua amechaguliwa kuwa running mate wa Raila, na sasa tutasupport wote wote wa Mwea, Kirinyaga na Mount Kenya region, tutasupport baba na mama, sababu tunajua sasa mama akiwa hapo uongozi utakaribia kwetu na bado tutapata maendeleo.
Labda kama mnavyomjua Martha Karua, mna imani kwamba wakati atakuwa naibu wa rais, maendeleo hapa kaunti ya Kirinyaga yataendelea kuonekana?
Martha Karua kutoka zamani tunamjua kama mtu wa msimamo na anasupport mahali watu wanasaidika wengi. Amepigania watu miaka mingi na tuna hakika mpaka saa hii akiwa hapo Wakenya wote wako imara nyuma yake na watakuwa na faida, sababu yeye hatakubali mambo ya ufisadi iendelee. Kwa hivyo tuna hakika Martha akiwa hapo Kenya tuko sawa.